Tunaendelea na mfululizo wa programu ya kudhibiti kisukari kwa kutumia lishe, na katika video hii tutaenda kuangalia makundi ya vyakula. Tutazungumza kuhusu makundi ya vyakula, lakini kwa namna ambayo sio ya kitaalamu sana, bali kwa namna ambayo mgonjwa wa kisukari yeyote anaweza akaelewa, kwa sababu hapa tunapoelekea ndipo kwenye lengo kuu la hii programu yetu. Kwa hiyo nitajaribu kueleza kwa kina na kwa umakini wa hali ya juu ili kwenye hili lengo usije ukamiss point yoyote ya umuhimu. Makundi ya vyakula ni kama yafuatavyo. Kwanza, kuna vyakula vya wanga, kuna vyakula vya protini, kuna vyakula vya mafuta, kuna mboga, matunda, vinywaji. Lakini hivi tumeangalia vile vinywaji vya viwandani wanaita beverages. Lakini pia kuna vyakula vilivyosindikwa, yani processed foods. Sasa tunapozungumza kuhusu afya ya mgonjwa wa kisukari, vyakula hivi kila kimoja kina mchango wake. Mchango kwa maana aidha kikawa kina manufaa, aidha kikawa kina madhara endapo kitachukuliwa bila ya kuwa na utaratibu unaofaa. Na nitoe angalizo au nitoe kama nukta, nigusie nukta muhimu kwamba hivi vyakula vyote sio vyakula vyenye madhara. Vyakula havina madhara yoyote. Kwa mfano tukisema wanga, tuchukue labda mchele au ngano, ikiwa iko kwenye mfuko, kwenye kiroba, haina madhara yoyote. Madhara yanakuja kwenye elimu ya kutumia hivyo vyakula, ndio madhara yalipo. Elimu ya utumiaji wa hivyo vyakula ndipo madhara yalipo. Watu wengi hatujui chakula gani kinahitajika kwa kiwango gani kulingana na umri wako. Unachotakiwa kuzingatia unapokuwa na miaka 35 mpaka 40, mahitaji yako ya wanga yanapungua kwa kasi kubwa sana. Mahitaji yako ya sukari yanapungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kadri unavyozidi umri na mahitaji yako ya vyakula hivi vinavyoongeza sukari nyingi, ndivyo mahitaji yale yanavyopungua. Lakini ukirudi katika utaratibu wa maisha yetu ya kawaida, mtu mzima ndio anakula wanga mwingi kuliko mtoto mdogo, kitu ambacho ilikuwa ni kitu cha kushangaza, lakini kwa sababu ndio utamaduni unaonekana umezoeleka, huo ndio naweza sema ndio lifestyle ya watu ambavyo wanaenda nayo. Lakini kama ukifuatilia ni kitu gani mwili wako unahitaji kwa umri gani, basi sukari na wanga ni vyakula ambavyo kadri unavyozidi kuzeeka mwili wako hauhitaji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hilo niweke nukta kwanza hapo kwamba vyakula havina shida yoyote, shida ni katika matumizi yetu sisi. Elimu ya utumiaji wa vile vyakula ndiyo elimu hiyo ina shida. Sasa kwenye hivi vyakula, hebu tuangalie kwa umuhimu na tuvipe namba. Tuvipe kwa umuhimu namba. Ni vyakula vipi vinakaa kwenye grupu la namba moja kwa umuhimu, vipi vinakuwa namba mbili, na mpaka cha mwisho. Kitakachokuwa cha mwisho manake kina madhara zaidi endapo utakuwa unakitumia kwa wingi. Kwanza kabisa, mwili wako Unahitaji, hapa naongea na wewe ambaye tayari una ugonjwa wa kisukari. Mwili wako unahitaji namba moja, vyakula vya mboga mboga. Nadhani inaonekana hapo. Unahitaji mboga mboga ikiwa ni chakula chako namba moja. Kwa hiyo wakati unaenda kula, unatakiwa kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya kile chakula unachokula inakuwa ni nini? Ni mboga. Sasa mboga hizi zinakuwa ziko kwenye utaratibu gani? Mboga hizi utaratibu mkubwa unaotakiwa kuzingatiwa ni wakati wa kuziandaa. Mboga inatakiwa itakavyoandaliwa, lakini ibaki na rangi yake ya asili. Ibaki na rangi yake ya asili. Kama mboga ilikuwa ni ya kijani, itakavyopikwa, lakini ibaki ikiwa na kijani yake. Kama mboga ilikuwa ni ya rangi ya machungwa au rangi ya karoti, karoti inaweza ikawa ni rangi yenyewe, basi itakavyopikwa, lakini rangi ya karoti ibaki pale pale. Ukiona umepika mboga yako ikawa rangi ya brown, basi ujue hii faida ya mboga tunayozungumzia kwako wewe mgonjwa wa kisukari hautaweza kuipata. Kwa hiyo mboga inatakiwa uile ikiwa na rangi yake ya asili. Kama utakula ikiwa mbichi, inakuwa ni faida zaidi. Ukila ikiwa mbichi inakuwa ni faida zaidi. Kwa hiyo kitu kama kachumbari ina faida zaidi kuliko ukila ambayo imeshachemshwa. Ukila mboga kama kachumbari inakuwa ina faida nyingi zaidi kuliko ikichemshwa. Ukila kwa mfano lettuce ikiwa kama salad. Salad ni Kiingereza tu, ni kama kachumbari. Ila mtu mwingine ukimwambia salad ni kachumbari anaweza asikuelewe. Lakini salad ni kula mboga ikiwa mbichi. Kwa hiyo ukila kwa utaratibu wa salad inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini hauzuiwi kwamba wewe usipike mboga kwamba isipite kabisa jikoni, la hasha. Unachoshauriwa tu ni kwamba itakavyopikwa, toa maelekezo kwamba rangi yake lazima ifanye nini? Ibaki. Hiyo ni upande wa mboga. Nikasema ndiyo chakula namba moja mwili wako wewe mgonjwa wa kisukari unahitaji. Mbili, mwili wako unahitaji matunda, ilikuwa ni moja. Mbili, mwili wako unahitaji matunda. Mwili unahitaji matunda kwa sababu kuna faida kubwa kwenye matunda kwa upande wa vitamini. Kuna vitamins, kwenye matunda kuna fiber, kwenye matunda kuna minerals, madini. Kwa hiyo hivi vyote mwili wako unavihitaji. Kwa hiyo unahitaji kula matunda kwa sababu ni chakula namba 2 kwa umuhimu kwenye afya ya mtu mwenye kisukari. Chakula namba 3 ambacho mgonjwa wa kisukari anahitaji ni protini. Protini hizi zinaweza zikawa ni za mbegu, ikiwa ni kama vile karanga nzima, karanga ni kama mbegu, kama vile mbegu za maboga, mbegu kama vile korosho. Protini pia inaweza ikapatikana kwenye nyama kama vile nyama ya kuku, nyama ya samaki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo protini kama protini inashika nafasi ya 3 kwa umuhimu. Lakini namba 4 kwa umuhimu ni mafuta.
Lakini tunazungumza kuhusu mafuta gani? Ndugu zangu, kwenye mafuta tunatakiwa kuwa na tahadhari, kwa sababu mafuta yanayohitajika yanatakiwa yawe na sifa ya kuitwa health fats, mafuta yenye afya au mafuta ya afya. Mafuta yenye afya ni mafuta gani? Ni mafuta yanayopatikana kwenye wanaita whole seeds. Ni mafuta yanayopatikana kwenye mbegu nzima kama tunavyoona kwenye karanga, kama tunavyoweza kuona kwenye korosho, kama tunavyoona kwenye matunda kama parachichi, kwenye zabibu, amini kwenye zaituni. Hii inaweza ikawa olive oil kama ambavyo tunaifahamu. Haya tunasema hizi ni health fats. Kwa hiyo haya nayo yanachukua nafasi ya tatu. Nafasi ya nne kwa umuhimu ni wanga kwako. Nafasi ya tano, sorry. Mafuta yanachukua nafasi ya nne, ya tano kwa umuhimu ni vyakula vya wanga. Na kila aina ya chakula kadri kinavyokuwa na namba za mwanzo, maanake unahitaji kula kwa wingi, na kadri kinavyokuwa na namba za mwisho mwisho, maana yake unahitaji kula kwa kiasi, kwa kushauriana na mtaalamu wa lishe ama mtaalamu wa afya. Wanga tunauhitaji, lakini tunahitaji wanga unaotoka kwenye nini? Unaotoka kwenye whole, tunaita whole grains. Kwenye whole grains kama vile mahindi yasiyokobolewa au kwa lugha rahisi dona, kama vile mchele wa rangi ya brown tunaita brown rice, kama vile ngano isiyokobolewa unrefined wheat na kadhalika na kadhalika. Na tukienda kwa umuhimu, vyakula vilivyosindikwa inaweza kuwa namba 6, na vinywaji beverages kama soda inaweza kuwa namba 7 na ya mwisho. Na hatushauri sana mgonjwa wa kisukari kuchukua chochote kati ya hivi viwili. Hivi viwili mgonjwa wa kisukari unatakiwa kujiepusha navyo. Halo, hii ilikuwa ni somo kuhusu makundi ya vyakula, na ngoja tuishie hapa. Kinachofuata tutaenda kuangalia kitu kinaitwa glycemic index ya vyakula mbalimbali. Tuonane kwenye video inayofuata.